Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Yes. Na leo nataka tuzungumze masuala ya mazingira hivi. Mdau wa mazingira yupo hapa na nasikia una ndoto za kuwa kiongozi. Regina, umenambia Magoke, ndiyo eh?
Ndiyo.
Na wewe umekubaliana kabisa na hilo jina eh?
Ndiyo.
Unalipenda Magoke.
Nalipenda. Ndiyo.
Umeuliza wanawake nini Magoke?
Ni jina, yani ni jina tu, halina maana yoyote, ni jina.
Majina yote yana maana bana.
Ndiyo, lakini hili ni jina, yani ni jina la ukoo in short. Yeah, ni jina la ukoo.
Ukoo wa mzee Magoke.
Ndiyo.
Wanaishi wapi wakina Magoke?
Magoke tunapatikana Shinyanga.
Ah, Shaitown.
Mm.
Hey, hatari. Karibu sana.
Asante.
Mambo yako vipi?
Naendelea vizuri, naendelea vizuri, naendelea shwari.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Unasoma wapi? Msogelea kidogo mic hapo hivi. Usiogope Magoke. Magoke mimi nawajua, hawaogopi. Ehe. Upo wapi unasoma?
Natokea Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Mwaka wa pili katika kategori ya afya ya mazingira, Environmental Health Science.
Afya ya mazingira.
Ndiyo.
Mazingira nayo yana afya.
Ndiyo.
Mnachoma sindano ya kiumwa?
Hapana, lakini sisi tunadili na public health, yani prevention. For instance, magonjwa ya mlipuko yanatokea kama corona, that was our duty. Cause tunadili na prevention, yani tunahakikisha kwamba the health yani is well maintained publicly. Yeah.
Lakini pia si mnagusa mazingira vile vile.
Ndiyo, tunagusia mazingira kwa namna moja au nyingine kuhakikisha mazingira yanakuwa safi na salama kwa ajili ya afya bora ya mwanadamu.
Kwa hiyo hapo naona two ways ya.
Yes.
Mtumiaji mazingira ama yule anaotegemea na mazingira yenyewe.
Ndiyo.
Ni kozi kabisa ipo.
Ndiyo ipo.
Bana.
Ndiyo.
Wapo watu ambao wamegraduate nini na wana practice hivi.
Wapo watu walio graduate, watu wanasoma mpaka masters. Yani ni nzuri and so interesting. Yep.
Wewe huwezi kugusa mwanadamu
Mwanadamu
akiwa anaumwa, huwezi kumtibu.
hapana, sisi pale tunadili na prevention. For instance, yanatokea magonjwa ya mlipuko kama vile uviko 19. Pale sisi tunapohusika sana labda ni kuchoma chanjo pamoja na kuhakikisha yani afya inakuwa maintained vizuri, kama vile kutoa elimu katika jamii, jinsi gani watu watumie mazingira safi na salama, jinsi gani watu wajikinge na magonjwa mbalimbali kwa ajili ya ku maintain afya zao.
Kwa hiyo ni upo kwenye kitengo kama unatafsiriwa ni daktari ama? Maana wanaosoma Muhimbili wengi tunajua watakuwa madaktari.
Madaktari, mimi nakuwa termed as afisa afya, health officer, public health officer. Yep.
Afisa afya.
Ndio.
Na nini kimekushawishi ufanye hayo madude ya mazingira hayo?
Kitu kilichonishawishi kufanya harakati za mazingira na kampeni mbalimbali, yani ni kwa sababu napenda, it's from the heart, napenda. Na kitu kikubwa sana ukiangalia sisi binadamu, yani katika maisha yetu ya kila siku na vitu tunavyovifanya, mazingira ndio yanabeba kitu kikubwa sana kwenye mazingira yetu. Na mazingira yetu ni lazima tuyaweke katika hali inayostahili. Yani nikisema hali inayostahili inamaanisha kwamba hali inayopendezesha katika hali ya usafi kwa ajili ya shughuli nyingine mbalimbali ambazo zingeweza kufanyika kwa ajili ya maendeleo. Yep. Kwa sababu ukiangalia mazingira yanabeba vitu vingi sana. Tunaposema mazingira tunamaanisha kwamba mazingira ni kitu chochote kinachomzunguka binadamu. Na tukisema mazingira hatuishii tu labda kwenye kufanya usafi katika fukwe za bahari, kwenye kupanda miti, tunagusia vitu vingi sana. Pia katika kutoa elimu, kwa sababu watu wanapewa elimu ya mazingira, lakini kuna watu wengine wanakuwa bado wagumu. For instance, tumekuwa tukifanya usafi kwenye fukwe za bahari takriban kila Jumamosi ya mwezi. Lakini still tunakuta yani hali haipendezeshi. Watu wanapewa elimu, watu wanahamasishwa, mpaka tumeona Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 kupitia Wizara ya Afya, Wizara ya Mazingira na Muungano ikiongozwa na Dr. Selemani Jafo amejikita kidedea katika kampeni za mazingira. Na sasa kaanzisha kampeni ya Soma na Mti. Hiyo kampeni inahusisha kupanda miti katika mashule na vituo mbalimbali, kwa sababu tunaona yani miti inabeba faida kubwa sana katika jamii zetu.
Hiyo kampeni inaitwa Soma na Mti.
Inaitwa Soma na Mti.
Kwa hiyo unasoma na mti uko pembeni ama inakuwaje?
Tunavyosema kusoma na mti, kwanza tunaona yani hapa ukiangalia kwenye jamii zetu wanafunzi ni wengi sana, yani watu wanaosoma ni wengi, watoto walioko primary, sisi wanavyuo. Kwa hiyo wameona ili zoezi kuwa endelevu ni lazima lipelekwe mashuleni, lianzishwe kwanza mashuleni.
Linapopelekwa mashuleni linakuwa zoezi endelevu, na huko shuleni kunakuwa kuna uhamasishaji mkubwa sana. Na ndio maana ukiangalia kampeni ya Soma na Mti mara nyingi sana tunafanya katika shule za sekondari, shule za msingi, pamoja hata na vyuoni na kwenye institute mbalimbali kama ni mahospitali, sehemu kama hizo. Kwa sababu ukiangalia kule kuna wadau mbalimbali. Yaani ni kule kama tunatafuta mabalozi ambao wenyewe wanaweza wakasambaza pia, wakasambaza hiyo kampeni katika sehemu mbalimbali na vituo mbalimbali. Yaani lengo pale ni kuhakikisha mazingira yanakuwa safi na salama, na sio tu kusoma na mtu tunaishia kupanda na mti, hapana, hata kufanya usafi. Yaani hicho tunavyosema soma na mti nimebeba uhalisia wa mazingira yote kiujumla.
Watu wanapanda panda miti nini? Wewe katika harakati zako umepanda miti mingapi sasa tangu uanze kujitambua?
Katika harakati zangu nimepanda miti mingi sana, kwa sababu hizi harakati za mazingira nimezianza ni mwaka jana 2021, na imekuwa ni kama mazoea, kama kila Jumamosi zinatokea eventi mbalimbali kutoka taasisi mbalimbali zisizo za kiserikali ambazo wanajihusisha na mazingira. Tumekuwa tukiambatana sana na mpaka nimekuwa napata ubalozi kutoka taasisi mbalimbali tu, mfano Call for Environmental Conservation ambapo makao yake makuu yapo Dodoma. Kwa sababu huku Dar es Salaam ukiangalia ni kampeni nyingi sana zinafanyika, matukio mengi sana yanafanyika huku Dar es Salaam ukilinganisha na mikoa mingine. Kwa hiyo nimekuwa for instance inatokea kama ni event yoyote naenda pale kuwakilisha, ninapanda miti mingi sana. Yaani ni miti mingi of course ndio ipanda. Pia na kufanya usafi, yani nahakikisha kila Jumamosi event imetokea, si yani nakuwa sio mstari wa nyuma, na kisha nakuwa mstari wa mbele, naenda kuungana na wenzangu, tunahakikisha hilo jambo linaenda katika hali tuliyotarajia.
Mazingira yakiwa hovyo hovyo, yasipotunzwa, kuna shida gani kwani?
Mazingira yakiwa hovyo, yasipotunzwa, yanasababisha hatari katika jamii zetu na taifa kwa ujumla. Kwanza inasababisha mlipuko wa magonjwa, kwa sababu ukiangalia mazingira yasipowekwa katika hali ya usafi na salama, yanaletea magonjwa unakuta ya mlipuko kama vile kolera. Kwa hiyo pia
Kolera ndo nini? Watuvuruge sasa hapa.
yani kipindupindu namaanisha, na kinasababishwa kutokana na kipindupindu, yani akijaja kwa mlipuko mkubwa, kwa sababu at least sasa hivi watu wana maintain mazingira, na kinasababisha mazingira yakiwa machafu.
Kipindupindu bado kipo kwani?
Pia ina harufu, kuna harufu mbaya inatokea katika mazingira. Ukiangalia kwenye dumping site nyingi, for instance kule Pugu, kuna wanatupa taka ndio.
Sehemu ambazo wanatupa takataka.
Kwa hiyo unakuta zile sehemu hazi maintained vizuri, watu wanaelimishwa natakiwa kufanya hivi na hivi, kwa sababu sasa hivi ukiingia kwenye municipal cities wameanzisha yani system nzuri kwamba ni kwa kila kaya hakikisha uchafu mnaotumia mnaweka katika yani mifuko maalum, gari linapita, kuna kiasi kinachotolewa cha fedha, taka zinaenda zinahifadhiwa kule, wanapeleka sehemu husika. Lakini wengine watu wanakuwa bado tu taka zinatupwa ovyo, zinapelekwa sehemu yoyote. Na mfano mzuri, ukienda katika fukwe za bahari, yani kule watu ndio wameshaona ni sehemu ya kutupa taka, unakuta taka za kila aina. Kuna taka nyingine paka zinazotoka hospitali. Kwa hiyo pale ukikuta, yani unakuta ni harufu mbaya, harufu mbaya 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 ambayo ni hairidhishi kwa hali ya kawaida.
Oh, ukisema kwenye manispaa, mifuko sijui ma dustbin yale kila sehemu yapo,
Ni yani
au mjini mjini tu na tena katika makaribu ya maofisi ofisi fulani.
mimi kwa uzoefu wangu na sehemu ambazo nimeishi, nimeona yani kwa kila sehemu niliyokaa hilo zoezi lipo, nimekutana nayo hilo zoezi. Ndio, lakini sema watu kweli, sema watu wanakuwa wengine wagumu, yani mtu anaona ile atoe hiyo 500 ili tu akatupie uchafu, hapana.
We dada,
Yani mtu anaona hapana, kwa anachoamua ni kwenda kutupa,
so kama hizo mambo zinakaa labda mbali sana, dustbin liko hapa, jingine liko mbali kabisa, ama unatoka mtaa fulani kwenda sehemu fulani, hakuna
hapana. Yani ni huo utaratibu, yani ukiangalia serikali kupitia mitaa mbalimbali wamejiwekea. Kwa maana unakuta labda ni kila Jumatatu ndio siku ambayo gari inapita linakusanya taka. Na hiyo ndio
hizo, si kwenye nyumba. Mimi nazungumzia mitaani.
mitaani kwenyewe, mitaani kuna sehemu unakuta kabisa ni uchafu upo, watu wamekusanya taka zao wameweka na hawajali. Sema kuna wengine ndio wanajaribu kutumia mbinu mbalimbali kama vile kufukia taka. Taka zilizotumika wanafukia. Na tunaona kwamba hizo taka zenyewe, kuna taka ambazo hazitakiwi hata kutupwa. Kuna taka ambazo yani zinatakiwa kuwa produced for a new product, yani tunaita recycling. Kuna taka ambazo
Mataka yanazalisha bidhaa gani nyingine kwa mfano?
kwa mfano plastic bottles, yani vitu vya plastiki, yale labda tuseme makopo yaliyoishiwa maji, juice. Hayo yani huwa hatushauriwi sana kuyatupa. Kwa sababu gani? Huwa yanachukuliwa afu yanapelekwa kiwandani, yanakuwa produced kwa new product again. Kwa hiyo kuna taka nyingine pia yani hazitakiwi hata kutupwa, zinatakiwa kuwa used again. Yep. Lakini kuna taka vile vile nyingine, yani unakuta labda food remains, mabaki mabaki ya chakula mengine wanashauriwa unayafukia, wanavyoyafukia yanafanya decomposition ambapo tunapata mbolea. Kwa hiyo kuna taka nyingine pia ndio hivyo zinatakiwa kuwa katika sehemu maalum. Mfano taka za hospitali. Taka za hospitali huwa zinakuwa sehemu maalum sana. Mimi nipo pale Muhimbili na kuna dumping site, yani kuna nyumba special ambayo imekuwa kama incinerator. Kwa hiyo wanafanya incineration taka mbalimbali zinazotoka kule.
Sinileta ndio nini?
Yes. Ni sehemu maalum ambapo wanatumia katika kuchoma taka. Kwa hiyo ukifika pale Muhimbili kuna hiyo kabisa sehemu maalum, kuna kama kijumba ambapo taka zote zinapotoka hospitali zote zinakuwa pale, zinatupwa pale na wanazichoma. Na hizo taka ukikuta tu unakuta ni zile zile, unakuta gloves, maski, mabomba ya sindano. Yaani unakuta
Wewe katika maisha yako unachukia sana taka eh? Maana nakaa nakusikiliza kitu kidogo taka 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 taka.
ndio, yani nazichukia sana taka kwa sababu yani zisipokuwa well maintained zinasababisha hatari katika jamii. Ndio hivyo nimesema mfano mlipuko wa magonjwa.
Sawa sawa. Nyumbani tukianzia wewe nyumbani kwako mazingira yako uko unapokaa huko kama ni hostel ama ni unakaa hostel.
Ndio.
Mazingira yako yakoje?
Mazingira yangu ni safi na salama na yanaridhisha.
Tupe picha ya chumba kwako.
Chumbani kwangu mimi ni pasafi, kana kwamba yani hata ukidondosha tu andazi unakuta unakula.
Pasafi.
Ni pasafi, yani ni pasafi pasafi, panaridhisha sana.
Au una picha hapo kwenye simu ukatuonyesha geto lako hapo hostel?
Ah, picha sina, lakini ni pasafi.
Ah, sio pasafi. Ungetulingia wewe, ungepiga picha.
Hapana, yani ni pasafi kwa sababu kwanza mimi chumba nachokaa tunakaa watu wawili.
Ah, mnakaa wawili.
Ndio. Kwa hiyo unakuta hapana, sio watu wanne.
Sio watu wanne. Na mwenzako vipi, ni msafi, amefuata tabia zako?
Ni msafi pia, yani kwa sababu ukiangalia sisi watu wa afya, yani tuna maintain ile cleanliness somehow, yani tuna maintain. Unakuta pale kama kuna zamu za kufanya usafi, lazima yani usafi ufanyike kila siku endao kwa Mungu.
Zamani wakati tunaambiwa ufagie fagie uwanja nyumbani, ulikuwa unakasirika ama ulikuwa unafurahi?
Yani zamani nilivyokuwa mdogo, yani nilikuwa naona yani kama ni usumbufu.
Ulipokuwa mdogo.
Naambiwa nifagie uwanja, unakuta uwanja ni mkubwa, naona ni usumbufu. Nilikuwa hata yani ile ku maintain usafi hamna, unakuta labda umekula biskuti ganda unatupa popote pale, yani hujali. Unaona tu ni kawaida. Lakini as the days goes naona kabisa yani mazingira ni kitu muhimu. Mazingira ndio yametubeba sisi. Yani mazingira yamebeba vitu vingi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yeah,
Haya, mtu achane na hizo mambo za takataka kwanza. Taka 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 hazifai kabisa. Takataka si nzuri jamani.
ndio.
Mtaalamu hapa anasema, msomi huyu kutoka pale Muhimbili na ni mpambanaji kabisa kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa vizuri. Unataka kuwa kiongozi wa aina gani? Maana nilisikia una ndoto za kuwa kiongozi wewe.
Mimi nina ndoto za kuwa kiongozi, kuwatumikia watu na taifa kwa ujumla, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ili kufikia malengo yangu ni lazima natakiwa kuwa na experience at least somehow kutoka hizi sehemu ndogo ndogo, yani kwenda ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua.
Chuo wewe una uongozi? Tunaanzia hapo.
Chuo mimi nilikuwa kiongozi, nilikuwa naibu waziri wa mambo ya nje ya chuo.
Wacha we.
Ndio.
Mambo ya nje ya chuo.
Outreach.
Kazi yako ilikuwa ni nini, majukumu yako
Kazi yangu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba chuo chetu tunakitambulisha kwenda chuo kingine, ndio, yani na kuhamasisha uhusiano kutoka chuo kwetu kwenda chuo kingine.
kwenye vyuo vingine?
For instance, yakitokea matukio mbalimbali tunaenda kama kuwakilisha Muhimbili yetu kwenda chuo kingine. Lengo ni kuhamasisha uhusiano mzuri pamoja na kukitambulisha chuo chetu kipate kufahamika.
Katiba haikukuruhusu kuendelea, maana unasema ulikuwa.
Sasa si kila sehemu kuna utaratibu, yani muda unakuwepo na muda wako unaisha. Ndio, lakini sio hivyo tu, nilikotoka kote, yani kuanzia primary, secondary, advanced, nimekuwa hapana, sijawahi kuwa monitress.
Ulikuwa monitor.
Nakumbuka nimekuwa dada mkuu primary nimekuwa dada mkuu head girl.
Monitress. Wacha we, shule gani hiyo head girl?
Nimesoma shule moja inaitwa Mingazipo Kama, ndio.
Kahama. Kwa hiyo ndo ulikuwa head girl.
Head girl, yep. Lakini advanced, I mean O level,
Na head girl ndo mnakuwa wanoko wanoko sana nyinyi eh? Po karibu na walimu mnachomea chomea wenzenu sana eh?
hapana. Hapana, mimi pengine niseme ilikuwa ni tofauti na viongozi waliopita kwa sababu nilikuwa napata ushirikiano wa kutosha kutoka kwa wanafunzi wenzangu na walitamani pia niendelee Kuwa kiongozi.
Na ulikuwa unawasaidia vipi wanafunzi? Msosi ama ni nini?
Hapana, yani nilihakikisha kwamba tunaimarisha uhusiano mzuri kati ya wanafunzi na walimu. Unajua kwa mfano sana sana tukiwa primary, wanafunzi tunaogopa sana walimu, yani ni tunaogopa. Ni tofauti na O level, ni tofauti na advance. Alafu pia nilijitahidi kwa namna moja au nyingine. Maana hata pia ufaulu uliongezeka. Yaani tulikuwa kuna mambo ambayo tuliyafanya ni tofauti na miaka mingine. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema kwamba nimeondoka hiyo shule kipindi nipo dada mkuu nimeachia alama. Sidhani kama itasahaulika. Ndio.
Hebu muangalie kwenye kamera hapo wakukumbuke. Dada mkuu, mwaka gani ilikuwa?
2013.
Acha we. Mmemwona huyo? Ameacha alama na haitafutika hiyo alama.
Ndio.
Safi sana. Mungu akubariki katika ndoto zako.
Amina.
Labda uongozi wa kisiasa ama ni nini? Sasa.
Mimi uongozi, mimi ni binti CCM hapa, ni binti CCM.
Ah, kumbe tunaongea na mwana CCM hapa.
Ndio.
Ehe.
Nipo kwenye yes, umoja wa vijana CCM Taifa.
UVCCM. Okay.
Ndio. Kwa hiyo hapa katika hizi harakati tunatakiwa kwanza tutafute yani exposure, yani I mean that people should know, watu wanatakiwa kutambua na nini unakifanya katika jamii. Kwa sababu unapotarajia kuwa kiongozi unatarajia kutumikia watu. Unatakiwa kuwa na maono. Wewe kama kiongozi unatamani kufanya nini? Kwa hiyo mimi napenda kuwa kiongozi, yani napenda kutoka moyoni niwatumikie watu wanaonizunguka na vile vile watu wote wanaonizunguka waweze kunufaika kupitia mambo nitakayoyafanya.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Ndio.
Kuna changamoto gani katika kufanikisha mishe zako hizo zinaenda kuwa?
Changamoto zinatokea, yani ukianza kwenye mambo haya ya uongozi, kuna watu wengine yani wanakuwa wagumu na sio wasikivu. For instance, labda kuna mambo yanatokea, labda tuseme twende nichukulie tu mfano kwenye mambo ya chama, ile labda kuinfluence wengine, jamani kuna hiki kitu kinatokea. Maana mimi pia ni mhamasishaji wa vijana wa CCM pale chuoni kwetu. Unakuta matukio yanatokea CCM, Mama Samia tunaenda kufanya hiki na hiki. Kuna watu wengine yani hawapendi, mtu anajaribu kumuelewesha, yani watu wengine basi tu, yani ni hawataki.
Hawataki wanachama wenzako ama watu wengine?
Watu wengine pia unakuta na wana
Sasa hao watu wengine unawalazimisha vipi? Na wewe mwanachama ndo una jukumu lako la kupambania chama chako.
hapana. Yani ndio maana tunasema kwamba unatakiwa kuweni wewe kama hamasa unahamasisha watu wengine wafanye hichi kitu fulani, wafanye hiki kitu.
Au inawezekana wengine watoe kwenye itikadi zao kwa za upinzani, eh?
Ndio sasa unakuta kitu kama hivyo watu wengine wanakuwa wagumu. Kwa hiyo hata wanachama wenyewe tu yani unakuta muda mwingine wamechoka.
Kwa hiyo unafanyaje? Unalia ama unafanyaje?
Huwezi kulia unawaacha, yani watu unajaribu kuambia yani kila neno na kila aina, unawa influence watu, unawa inspire do this and this hivi, lakini mtu mwingine anakuwa yani ni ile tu hataki, yani basi.
Watu wanasemaje kuhusiana na chama chako?
Ndio hivyo, kuna watu wengine wanasema chama hivyo ni kizuri, ukiangalia yani ndio kinachotuongoza hapa. Lakini kuna wengine basi yani si unajua tu wanasema maneno mengi, hamna kitu, sijui wapigaji nini, yani maneno kama hayo yapo tena kutosha.
Kwa hiyo kuna wengine wanasema vibaya. Na wewe hapo unawasahihisha vipi uzuri wake?
Sana.
Unaonyesha nini chama kilichofanya kwa nchi hii?
Mimi naambia chama kimefanya mambo makubwa sana. Ukiangalia tu kuanzia yani kwa kadri siku zinavyoenda na siku zinavyoenda, yani chama kimezidi kujikita kidedea. Ukiangalia tu kwanza pale tulivyompoteza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 marehemu Dr.
Asa, au watano.
John Pombe, awamu ya 5 ndio Dr. John Pombe Magufuli, mama kaingia. Na kipindi kile mama aliingia alikuwa ana majonzi mwenyewe, alisema hii safari nitaiweza? Magufuli kaniachia viatu vikubwa sana ambavyo havitanitosha. Lakini Mungu ni mwema, mama yani ni amejikita kidedea.
Mama anapambana.
Kwanza kapambana sana. Ukiangalia tu kwanza kuna hilo yotoa kaitambulisha nchi yetu kwenye mataifa ambayo hata walikuwa hajui. Kwa hiyo anachokifanya anahamasisha uhusiano wa Tanzania na nchi nyingine, pia miradi mingi mingi umeona inaendelea. Yaani kuna vitu vingi ambavyo vimeendelea. Na kumbuka na katika moja ya sera zao walizokuwa wanagombea walisema kwamba wataongeza mishahara, watu wataongeza ajira takriban milioni 8, na watu wanaajiriwa kadri siku zinavyoenda, watu wanaajiriwa, mishahara imeongezwa, miradi ambayo pia marehemu Magufuli aliacha inakamilishwa.
Kwa hiyo unakubali kwamba wanaopiga mwingi CCM.
Ndio wanajitahidi kwa namna moja au nyingine, yani wanajitahidi na wanavyoendelea hivyo 2025 tena Chama cha Mapinduzi watachukua nchi.
Sawa sawa.
Ndio.
Hayo ni maoni yako, si ndio bwana?
Ndio.
Mwana CCM, ukijifaragua, ukijipambanua mwenyewe.
Ndio.
Tuzungumze kidogo mambo ya mabadiliko ya tabia nchi. Unaweza kutoa neno hapo kidogo?
Ndiyo. Mabadiliko ya tabia nchi ni hali inayojitokeza kulingana na hali mbalimbali zinazokuwepo, aidha kama ni upepo mkali ama ni mabadiliko kutokana labda na hali mbalimbali zinazotokea katika sehemu husika. Na tunavyoona mabadiliko ya tabia nchi sasa hivi ndio limekuwa ni kama janga, lakini na pia limekuwa ni kitu ambacho kinafanyiwa hali na mali kuhakikisha tunapata ufumbuzi na njia nini tufanye ili kuepukana na mabadiliko ya tabia nchi. Na
Umesikia taarifa za joto kubwa Ulaya?
ndiyo joto kubwa limezidi kuongezeka sana. Limezidi kuongezeka na yani kuna nchi nyingine wanakuwa affected. Na hii pia kwa kadri wataalamu walivyofanya na kuchunguza ni imetokana na katika ni shambulio kubwa la ukataji wa miti. Na ukiangalia watu wengi wamekuwa wakikata miti, kata miti ovyo ni kwa ajili ya kazi mbalimbali, kama vile labda wanatafuta mbao, wengine wanachukua kama raw materials kwenda huko kiwandani zibadilishwe kuziingiza katika product. Kwa hiyo ukiangalia, kwa sababu miti ina faida kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Kwanza tunapata hewa safi kutoka miti, tunapata mvua kutoka kwenye miti. Hiyo hiyo miti inatusaidia kupata vyakula. Kwanza kuna wanyama wengine wanatumia miti kama vyakula. Kwenye hiyo miti tunapata matunda. Pia miti inapendezesha kwa sababu miti ni kama urembo. Lakini watu wamekuwa wanaikata miti, wengine wanakata miti kwa ajili ya kupata yani mkaa, makaa yale ya mawe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo limesababisha katika, ndio, yani inamaanisha mkaa.
Makaa ya mawe au mkaa?
Kwa hiyo imesababisha kuleta mabadiliko katika taifa letu, yani tuseme tu ni dunia. Ukiangalia sasa hivi ndio kitu kinachopambaniwa sana. Tutumie njia gani ili tuweze kuibadilisha dunia yetu iwe katika hali ya usawa. Kwa hiyo hapa ni kumshauri kila mtu anayenisikiliza na kunitazama kwamba tunatakiwa kila mtu awe mlinzi wa mwenzake. Yani miti imekuwa ni wimbo, watu wanaambiwa kata mti panda mti, lakini mtu anakata mti hapandi mti. Lakini kwa nini tuseme kata mti panda mti? Yani ni hutakiwi kukata mti, tuzidishe kupanda miti.
Sawa. Sawa sawa.
Ndio.
Huyo ndo Regina huyo. Mtaalamu wa mazingira mwenyewe akipambana hiyo. Nazungumza na wataalamu mbalimbali saa nyingine wanaohusu masuala ya mazingira hao. Zipo mamlaka kubwa kabisa za kimataifa. Hebu ziambie zinatoa ahadi kutoa mafedha katika kuhakikisha wanapambana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini zimekuwa zikisita mpaka sasa hivi, nyingine zikijiuliza. Unaziambiaje mamlaka hizo katika kuhakikisha kwamba zinawezesha mataifa mengine kupambana na hali ya mabadiliko ya tabia nchi?
Mimi ninachokishauri mamlaka zote ambazo zinahusika na mambo mbalimbali na harakati za mazingira kwamba wawe,
Maana unakumbuka kipindi fulani Rais Samia alizungumza mambo haya na kuomba fedha hizo zitolewe.
ndio.
Mpaka leo hii hohe hahe.
Mimi hizo mamlaka nazishauri kwamba watoe hizo fedha mbalimbali ambazo zitajikita katika harakati za mazingira. Tumeona lakini kuna taasisi nyingine mfano Stanbic Bank wenyewe wamejikita pia katika mazingira. Kwa hiyo wanachokifanya ni takriban kila mwezi wanajitolea kupanda miti katika vituo mbalimbali. Mabalozi wa mazingira wapo wengi sana, lakini ile wanashindwa kuwezeshwa, wanatakiwa kuwezesha kwa namna moja au nyingine, kwa mfano kifedha. Je, hizo fedha zinazopatikana labda kama tutumia ni kwenye usafiri, kununua miti ya kutosha, kwenda vituo mbalimbali, sehemu mbalimbali, kutoa elimu, kupanda miti na mambo mengine mbalimbali. Kwa hiyo mamlaka zisisite kutoa na kuwezesha chochote kile kitakachosaidia tu kufanikisha mazingira yetu na kuwa safi na salama. Ndio.
Okay, sawa. Na hapo ndo ulikuwa unapambana hapa mwenyewe kwenye mamitikasi yako.
Ndio.
Una tamaduni hiyo kila Jumamosi.
Kila Jumamosi at least tunakuwa na hapa jana tu kulikuwa kuna kampeni ya mazingira hapo Temeke, tulikuwa na mkuu wa mkoa Amos Makalla. Kwa sababu yeye ni kila mwisho wa mwezi, yani yeye ni kama kampeni yake, safisha mazingira pendezesha Dar es Salaam. Kwa hiyo jana tulikuwa pia katika hiyo kampeni ya safisha mazingira pendezesha Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaifanya takriban kila mwisho wa mwezi.
Inasaidia ama ndo hiyo imepeleka mpaka Dar es Salaam kwa jiji la sita kwa usafi?
Inasaidia sana kwa sababu ukiangalia mpaka tulipofikia sasa hivi, ukienda ni maana baharini ndio sehemu ambapo yani ni panasikitisha sana nisho. Tukitembea bahari nzima, yani panasikitisha. Sehemu yani ni nyingi ambazo zina uchafu mwingi sana.
Lakini tunajitahidi at least kila Jumamosi tunaenda tunafanya usafi, lakini sio tu huku mijini kwetu huku. Kwa mfano jana tulikuwa kwenye soko la Temeke, kule sokoni pia watu wanakuwa ni wengi, wanafanya biashara zao mbalimbali, wengine wa maintain usafi. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwenda tu kutoa ile kampeni kuhamasisha watu kufanya usafi, safisha mazingira, pendeza Dar es Salaam. Kwa hiyo pia watu wanaitikia.
Na mikoa mingine vipi kwenda, ama mnaishi kwa sababu ni wakazi wa Dar natosha?
Hapana, kwenye mikoa mingine kuna mabalozi mbalimbali, ndio maana nilivyosema Wizara ya Mazingira na Muungano ikiongozwa na Dr.
Wizara ya Muungano, unaanza na Muungano.
Selemani Jafo. Ya, Wizara ya Muungano na Mazingira ikiongozwa na Mheshimiwa Dr. Selemani Jafo. Hii ni kampeni inaonyesha ya Soma na Mti, sio tu Dar es Salaam, yani ni kampeni ya Tanzania nzima. Kwa hata mikoa mingine mbalimbali pia kuna mabalozi ambao wanaendesha hii kampeni. For instance kule Mwanza tunamuona dada Mona Lisa huwa anatembelea Mwanza, ni balozi wa mazingira. Kwa hiyo anaenda Mwanza.
Mona Lisa yupi huyo?
Mona
Mona Lisa yupi?
Lisa huyu mwigizaji huyu.
Ah, nilijua yule wa Sauti Sol.
Yes. Mona Lisa mwigizaji.
Okay.
Kwa hiyo anaenda huko Mwanza, anahamasisha hiyo kampeni ya mazingira, anaenda kwenye shule mbalimbali. Kwa hiyo yani pia katika sehemu mbalimbali hii kampeni ipo Dodoma, yani imekuwa karibia yote kuna mabalozi pia. Kwa hiyo na wenyewe wanafanya kwa namna moja au nyingine. Lakini ukiangalia tunapambana sana na Dar es Salaam kwa sababu watu ni wengi, ni jiji kubwa, kuna watu wengi, afu ukiangalia ndo sehemu ambapo yani mazingira hayaridhishi, lakini kwa kadri tunavyozidi kujitahidi na kampeni tunazozifanya, yani ni mkoa ambao unajiridhisha kwa usafi ukilinganisha na mikoa mingine, kwa sababu tunafanya kwa moyo wote na tunafanya karibia siku zote.
Okay. Okay.
Ndio.
Ready to grant the finals. Trust her, she almost a doctor. Ulikuwa unamaanisha nini bana? Na Viingereza vyenu mnatuvuruga kweli na caption zenu za Kiingereza. Hapo ulikuwa unamaanisha nini?
Hapo mimi nipo mwaka wa pili, lakini yani hapo nilikuwa na wala tu watu kwamba yani nimekaribia
Uko unawajambisha hivi.
kumaliza mwendo kwa sababu mwaka kesho namaliza. Mimi nasoma miaka 3, mwaka kesho namaliza, ndio.
Ah, wewe sio minne.
Ya sio minne. Kwa hapo trust her, she's almost a doctor, kwa sababu mimi pia ni daktari, kwa sababu nadili na afya zenu, yani na afya ya kila mtu, afya ya jamii. Ya kwa ndo nilimaanisha hivyo.
Na ulikuwa unatafakari nini sana sana kwenye picha?
Yaani hapo nilikuwa nawaza vitu vingi, hususan mazingira yetu yawekeje katika hali ya safi na salama.
Ah, ni wewe unajifanya na mazingira damu damu. Muone vile. Nani alikupiga picha hii?
Aliyenipiga picha ni rafiki yangu anaitwa Zeisha, tupo naye chuo kimoja.
Anaitwa nani? Umemwaga kama leo unakuja kupiga maneno.
Nimemwaga pia, ndio.
Ah, sasa sina hata kadi. Subiri hapo hapo. Omi, ngoja nitafutie kadi kwenye begi hivi. Maana tumemiss mambo ya kadi hapa. Tafuta swali lolote hapa unalolitaka fulijibu. Hem, tafuta, jimwage hivi. Omi, hebu hiyo kamera yangu ni ingeenda kwenye kadi pale kuchambua chambua pale. Swali lolote lile moja hivi. DJ Omi jamani ndio anasaidia kupiga picha hapa. Yupo TBC FM. DJ Omi ni mshikaji wangu kweli kweli. Lakini ana sijui niseme. Sasa tutakukusaidia huo. Ukapata daktari. Tuendelee. Swali gani linasemaje umechagua?
Hapo nasema where do you get your best and inspired ideas? Mimi vitu vingi na
Kwanza likimaanisha nini hapo umeelewa?
hapa naambiwa yani ni vitu gani ambavyo mimi navipenda na idea mbalimbali, yani zinatokea wapi, napata kutoka wapi?
Ah, yes.
Ndio, mimi vitu vingi napata yani from social media. Ukiangalia Instagram kwa watu ambao yani vitu ambavyo navipenda kwanza na vitu ambavyo natamani, yes, kwenye social media.
Unapata kwenye social media. Sawa sawa. Social media yako inaitwaje?
Instagram natumia Regina Africans.
Regina? Hivyo hivyo.
Africans. Hivyo hivyo.
Hamna ile mikato ya chini, mikato ya juu?
Kuna Regina then underscore moja Africans dash moja.
Okay. Mungu akubariki sana. Tunashukuru Regina.
Amina. Amina.
Asante. Mungu akubariki. Ama ulikuwa na jambo jingine? Umemaliza. Regina amemaliza. Sawa.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.